Kama mnatongozana mnaanza, huwa ni kambe kama hamjajuana vizuri. So once mkianza kujuana vizuri, mshaanza kujuana jina, background yake, ametoka. Hey, waendelea kukaa hapo na waanze kusema kwamba long distance relationship haifanyi kazi. I'm telling you, my friend, long distance relationship inafanya kazi only depending on the person ambaye uko naye kwa hiyo relationship ya long distance relationship. I have to bring this for you kwa sababu it's enjoyment, na mimi nasikia raha kwa sababu kaka yangu ama rafiki yangu, mtu wangu wa karibu ameweza kutimiza ndoto yake ambayo alikuwa nayo zaidi ya miaka 3, mtu ambaye alikuwa ako naye tayari nyumbani, ambaye walikuwa wakizungumza, wakiwasiliana na kuahidiana ya kwamba ipo siku watakuja wataoana, ama ipo siku ambayo watakuja watafanya sherehe, ama ipo siku ambayo watakuja watahalalisha ndoa yao iwe ndoa halali na ndoa ya kukubaliwa na Mwenyezi Mungu, waishi kama mme na mke. E bana, Brother J hapa, ndugu yangu, rafiki yangu ambaye tunafanya kazi sote Qatar, that is Doha 974, aliweza kuketi miaka yake yote aliyoketi hapa bana, na aliporudi zake nyumbani, siku chache aliporudi zake nyumbani tu hivi kushuka, akaamua kufanya nini? Kufunga, sorry, si kidole sahihi, kidole cha akafunga nini? Pete, yani ndoa ikakuwa engaged, na hivyo basi ni mme wa mtu kufikia sasa ametoka soko, sio mwenzetu tena. Yeye sasa yuko wapi? Yuko level nyingine. Nafikiri kila mtu atakuja aweke congratulation because it's one of us. Tumezoea sana sana story nyingi sana sana nikileta ni wanawake ambao wanashuka wanaenda wanaolewa, wanawake ambao wanashuka wanaenda wanatendwa, wanawake ambao wanashuka kutoka Saudi, kutoka Qatar, wanaenda wanafanya vitu vya maajabu maajabu. Lakini leo hii bana, tumepata mbabas ambao wanaita mbabas mbabas. Watu wengi wanasema wababas wote hawajaoa. Ukishasikia story unaambiwa sifa moja ya mbabas ama kauli moja ya mbabas, wanaita mbabas, yani wanaume wa Qatar wanaitwa wababas. Sasa wanasema kwamba mtu yote ambaye ishi Qatar, mwanaume ukimuuliza umeoa, just yani accept ama kubaliana na jibu lake la kwamba atakwambia hajaoa hata kama ameoa, na hata kama kuna watoto, ukimuuliza una watoto ama hana, accept pia, kubali ya kwamba jibu lake ambalo atakupa ni kwamba hana mtoto. Lakini sasa mambo nafikiri mmekuwa proved wrong. This is a proof amba kwamba ni uongo, si ati wababas wote wako hivyo, na sio wote wale ambao mnawabandika jina la babas ni wababas kiukweli. Kunao ambao wametulia, ama kunao ambao tumetulia, ama kunao ambao nia yao ni kuenda kuoa na kuanza maisha. So endapo utapata mmoja na atakwambia ukweli ya kwamba yeye hajaoa, hana mtoto, ni ataka mtoto ama anataka kuanza maisha na wewe, kubaliana na yeye na uanze maisha. Usiekelee kila mtu ya kwamba yule aliyekutenda basi yeye basi wengine pia watakutenda. Wapo ambao wana nia na wanataka kabisa waoe ama wanatamani waoe. So nimekuletea just piece of the video jana uione wakati wa engagement, ambao ndio alikuwa anamchukua mke wake, lakini by kesho nita make sure that nimekuwekea video kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho, na tumwekee congratulations zetu na tumwombee dua zetu na tumtakie maisha mema, maisha bora, tumtakie na tumwombee kabisa mwafaka, yani tumtakie mafanikio. Najua wazi kabisa once ukiingia kwenye ndoa lazima watu wasema mwanaume akuwe mjinga, kwa sababu nyinyi wanawake nanyi pia before muolewe huwa mna ukarimu fulani vile ambao mnaweza mkafanya mtu afikiria kwamba hamtakuja kasirika kabisa ndani ya ndoa yenu, lakini baada ya ndoa kuna vitu fulani sijui mashetani ya wapi hayo jamani, huwa mwaja nayo ambayo da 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 da. Waweza ishi na mtu miaka 10 ukae naye ukitarajia utakuja muoa baada ya miaka fulani, lakini once ukimweka ndani ya nyumba ama ndani ya mjengo ndio yaanza kukugeukia pole pole. Wanawake mko hivyo, ndio sana sana unapata hata unaweza pata na mwanamke online ama kokote, mwanaume online kokote kule. Once ile ni period ya kutongozana, mnaanza kutongozana ili mkue vizuri, muengage pamoja, mnapata ile mkianza kutongozana huwa maneno matamu yanatoka kwa kila both side, yani yule anaongea maneno matamu, yule anajibu maneno matamu. Ushaona mkiwa kwa video call, mko na long conversation, mnaongea kwa muda sana vile yani. Lakini once nitasemaje, mkija mkizoeana ama I don't know, sijui, hebu niambieni kwa sababu ni gani, sababu ni gani ambayo inafanya mwanamke ana lose interest na mwanaume once ile relationship ikianza kugrow? Unapata mwanamke labda ana lose ile interest na mwanamke na mwanaume, ama other side pia unapata mwanamume naye pia anaanza ku lose interest na yule mwanamke wakati ile relationship inaanza kugrow, kwa sababu kama mnatongozana mnaanza, huwa ni kambe kama hamjajuana vizuri. So once mkianza kujuana vizuri, Mshaanza kujuana jina, background yake, ametoka wapi, mapenzi aliyotoka nayo ama ndio mapenzi yaanza na nia yake aliyokuwa nayo mpaka ameingia kwenye yale mapenzi ni gani. Unajua kuna maneno matamu matamu naongeleshana, lakini as time goes, inafika time yule anaanza sasa kurudi chini. Kama mlikuwa mnaongea usiku mpaka saa 8, unapata anaongea mpaka saa 8, anakwambia nasinzia sahii, anakwambia niko busy, na ukiangalia si busy yako nayo. Kuna wale ambao unawaambia kabisa, mtu anakwambia niko busy, unajua kabisa huyu yuko busy na kile kitu ambacho yuko busy, unajua kabisa huyu yuko busy na kitu fulani na fulani. Lakini kuna yule ambaye anakwambia yuko busy, lakini bado unamuona anapiana ile time yake ambayo anakwambia yuko busy, anapiana kwa mtu mwingine. Unajua inakaa si poa vile, si fresh yani kiukweli ya. But it is what it is, it is what it is. We are here to congratulate Brother J. We are here to congratulate one of our own. We are here to congratulate our guy, our person ambaye amevumilia mpaka ameenda amechukua jiko lake halali. Anahitaji congratulation kwa kila mtu, sio? Na wewe kama mchawi najua hautamcongratulate mchawi, hata congratulate. Siku zote tuambiwa kwamba shukuru na sikia raha kwa maendeleo ama kwa matukio ama kwa zuri la mwenzako alilopatana nalo, ndio Mwenyezi Mungu wewe naye pia atakubariki uweze kupata hilo zuri. Nikimaanisha nini? Ujue ya kwamba lile zuri ambalo Mwenyezi Mungu amemwandalia mwenzako, amemfanyia mwenzako wewe, hakuna mtu mwingine ambaye angelipinga na hakuna mtu mwingine ambaye angemwandalia ama angemtengezea isipokuwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa wewe ukilichukia lile jambo ambalo Mwenyezi Mungu amemfanyia yule mtu, ni kama unachukia wili ya Mwenyezi Mungu, yaani unachukia lile jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelifanya, kumaanisha hupendi vile ambavyo Mungu yafanya wewe, of which unajitilia laana mwenyewe. So nafikiri tukiona kitu kizuri ama tukiona jambo zuri lenye heri sana kama hili, twafaa tucongratulate, tusikie raha na tumpe sifa, ndio ili Mwenyezi Mungu atuone pia sisi tumekubali zile baraka alizompa mwenzetu, na sisi pia roho zetu zifunguke ziwe nyeupe kupokea baraka zetu kwa wakati wetu mwafaka ambao unafika. Na kila mtu ana siku yake na kila mtu ana riziki yake ambayo Mwenyezi Mungu amemwandalia mahali pake, wakati wake, time yake mwafaka itakapofika. So it is what it is, guys. As once again, congratulations, Brother J, for new marriage.